Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza mpaka ya 9. Tusikilize somo lenyewe. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafula ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, U nani wewe Bwana? Naye akasema, Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Neno la Bwana. Wapendwa, maadui wa Kristu Yesu walikuwa wameazimia kuwawinda wafuasi wake kila mahali. Baada ya kuuawa kwa Stefano, kulitokea adha kuu ya kanisa kule Yerusalemu, na watu wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria isipokuwa mitume. Hayo tunayakuta katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya kwanza. Wale waliotawanyika ndio walioeneza Injili kule walikotawanyikia. Sauli hakuridhika na kudhulumu kanisa Yerusalemu, lakini alitafuta idhini ili awafuate hata Dameski, lakini lengo lake halikufanikiwa. Yesu mwenyewe aliingilia kati kuwalinda waamini wa Dameski na pia kumuonyesha Sauli kuwa anatakiwa kufanya kazi ya kuokoa roho na sio kuziangamiza. Akiwa njiani kabla ya kufika mjini, pamoja na kupofushwa na mwanga mkali kutoka juu, Alisikia sauti ikimuita, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Mimi ndimi Yesu unayeniudhi mimi. Simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Huu ulikuwa mwanzo wa kuongoka kwake. Neema ilimjia kwa nguvu, ikamgusa roho na mwili. Alipofunguliwa macho ya mwili, alifunguliwa na macho ya roho, akaona ukweli na kumtambua Bwana Yesu kuwa ni Mungu. Kwa kumtambua, akajitoa kwa ajili ya uokovu wa watu. Bwana alitumia njia ngumu ikiashiria maisha yake ya utume yatakuwa ya namna gani. Mungu anazo njia zake na nyingi za kumjulisha kila mtu mapenzi yake kwake. Ni tofauti kwa kila mtu. Ni lazima kila huyo awe tayari kuona mapenzi ya Mungu katika yale ambayo yanaweza kutokea kwake. Fungua macho yako ya mwili na ya roho na uone na kupokea mpango wa Mungu kwako. Muombe Roho Mtakatifu akuangazie ili akili yako ipate kuona ukweli na kuufuata. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Nitayainua macho yangu, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Asiache mguu wako usogezwe, akulindaye asisinzie.
Nitayainua macho yangu, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana